Unawaandaa wananchi kuzijua zile fursa ambazo zinatokana na mzungu mmoja tu ambaye anakuja Arusha na at least kujipachika kwenye huo mnyororo. Kuna labda mfumo fulani wa kupatia elimu, kuwajuza kuhusu fursa ambazo zipo za wageni ambao wanakuja hapa ama ikoje?
Ya, tumefanya mikutano mbalimbali, lakini kuna taasisi mbalimbali, watu binafsi wamekuwa wakikusanya vijana na kuwapa elimu.
Elimu.
Labda tuanze sisi wenyewe tunapofanya ile mikutano yetu ya mitaa, tunawaeleza wananchi wetu namna ya kupokea wageni, namna ya kuwa hendo, namna ya kuwa wakarimu, yani mnyororo mzima wa kumpokea mgeni, ili basi mgeni anapokuja afurahie ujio wake.
Naam.
Kwa hiyo inakuwa ni jambo ambalo lazima tuwaeleze na namna wanavyoweza kunufaika na hizo fursa ambazo wageni wanakuja nazo.
Na wageni. Naam.
Kwa hiyo tumekuwa tukiwaeleza na wengi wanajua, lakini hata wasipo, yani kwa mazingira tu yalivyo, yani mtu anajikuta anafanyaje, anajifunza kwa sababu anaona rafiki yake alivyofanikiwa, basi na yeye anajitahidi kuwa na tabia za rafiki yake, ili pengine rafiki yake amrecommend kwa mtu mwingine ili aweze kufanikiwa.
Ndio. Anajiingiza kwenye huo mnyororo eh. Naam. Naam.
Tumeona vijana wengi wanajengewa mpaka hoteli, wanajengewa nini, yani the way anavyomhandle mgeni, anavyo, unakuta bwana, nakupa hiki, nakupa mtaji, nakupa hiki.
Kabisa.
Kwa kweli mimi nasema kwa kweli wananchi wengi wamenufaika na fursa, lakini na sisi tumewasaidia kuzijua fursa.
Naam.
Lakini sisi kazi kubwa ambayo tunaifanya katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kumaintain au kulinda hii hali neema ambazo Daktari Samia Suluhu Hassan ametupa ni pamoja na kuhakikisha kwamba usalama wa wageni wetu, kwamba mgeni aingie na atoke salama.
Naam. Natoke salama.
Yes, kwa hiyo sisi tuna compliment kazi kubwa aliyoifanya Daktari Samia Suluhu Hassan.
Naam.
Yeye ametuletea wageni. Ni sisi kazi yetu kuhakikisha kwamba wageni hawa wanaenda, wanarudi, wanarudi na wanarudi na wenzao.
Kuwalinda.
Maana yake ni kuhakikisha kwamba mitaa yetu yote tunaiwekea taa.
Naam.
Nakumbuka kule nyuma kulikuwa na giza giza hivi, lakini tukaweka na security camera. Sisi naweza nikasema jiji la Arusha ndo tumekuwa wa kwanza, tumekuwa ma champion Tanzania nzima kuhakikisha kwamba ndio kamera mjini, kuhakikisha kwamba tuna miji yetu tunaiwekea kamera.
Kamera mjini hapo. Naam.
Mzungu anapokuja akaona kamera asema yes, hata nikifanyiwa kituko ni rahisi sana kumtrace mtu aliyenifanyia.
Naweza kupata
Kwa hiyo inampa asilimia kadhaa za usalama wake.
usalama. Naam.
Kwa hiyo hili jambo limekuwa ni jambo jema na watu wamekuwa wakitupongeza sana, na pale wanapopata matukio tunakuja tuna review, tunaona, tunawafuatilia wale watu, mwisho wa siku tunawakamata. Wanaonesha kabisa kwamba hawa watu wamejipanga kupokea wageni.
Naam.
Yapo mambo mbalimbali kama vile kuimarisha huduma za kijamii. Kweli mji wetu wa Arusha unatakiwa tuwe tumeimprove sana huduma za kijamii, umeme usikatike, maji yasikatike, hospitali zile ziwe za modern zaidi.
Za viwango. Naam.
Ndio maana unaona sisi hospitali zetu hata zile za vile vituo vya afya vile vinakuwa na hadhi ya juu ukilinganisha na hospitali za wilaya sehemu zingine.
Huduma nyingi. Naam. Naam.
Kwa hiyo kila vituo vya afya tunaviwekea equipment nzuri, modern equipment, ili kusaidia basi hata wenzetu wanapopata changamoto wanakuwa wanajua kabisa kwamba hapa tulipo tuko salama, lakini tutaendelea kufanya zaidi.
Wapate huduma stahiki. Naam. Mkisha kufanya utafiti labda kidogo mkajua kiwango cha fedha ambacho mgeni mmoja
ST Bongo, nyumbani kwanza.